Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Bwana, leo kuelekea katika hiyo mechi ya Simba na Yanga, kutokana na uzoefu wako wa kazi lakini pia uchambuzi kwenye masuala ya kimichezo, unaweza ukatujalia vikosi vya timu zote mbili ambavyo unaona kabisa vinaenda kuanza katika mchezo wa Simba na Yanga?
Kwenye kuhusiana na kikosi, nikianza na upande wa Simba, namuona Ali Salim akianza kwenye milingoti mitatu, lakini beki namba 2 Shomari Kapombe, beki namba 3 namuona Mohamed Hussein, namba 4 yes namuona Enoch Inonga na Chefondo Malone katika mabeki wale wawili wa kati. Then namuona Fabricio Ngoma pamoja na Sadio Kanouté kwenye eneo la kiungo kabaji wale double pivot. Lakini pia kwenye eneo la kiungo ushambuliaji utatu mtakatifu na uona wa Saido Chama pamoja na Kibu Dennis. Alafu juu yao naona akimaliza Jean Baleke. Yes, na naona
Na swali hapa, golini umeanza na Ali Salim. Kwa nini uanze na Ali Salim?
Ali Salim ni kutokana na wa kucheza mechi ambazo za intention kubwa, na muonekano kucheza. Utakumbuka hata mechi mbili kwenye mechi nyingine kama hii ya Dabi Kariakoo. Kwa hivyo namuona Ali Salim bado ataendeleza nafasi yake kwenye kucheza kwenye kikosi cha kwanza, kuchukua nafasi ya golikipa namba 1. Pia na performance ambayo yupo nayo yeye kwenye ligi kuu msimu huu sio mbaya, ya kuridhisha, amekuwa akifanya saves za muhimu zaidi. Yeah.
Zilikuwa zinadai kwamba Aishi Salum Manula tayari amekwisha kurejea. Huenda kocha Robertinho akaanza kwanza na huyu goalkeeper.
Yes, class ya Aishi Manula bado itabaki kuwa ni class ya Aishi Manula, lakini kwenye form nafikiri bado haija, yani form yake sio bado, yani bado haijaleta kama form yake bado kulinganisha form ya Aishi Manula kwa wakati huu na tunasema class is permanent, lakini form is temporary. Ni class mwenye form nzuri sasa hivi, kwa hivyo mwalimu mtumie yule ambaye amekuwa akimpa nafasi ajili ya kuendelea. Yote likitokea, naona Ali Salim bado ana nafasi.
Maliza na kikosi cha Simba, tuje sasa kwenye kikosi cha Gamondi ambacho una kutokana na performance ya wachezaji, lakini baadhi ya michezo ambayo tunajua kuna wachezaji ambao pangua panga lazima waweze kuanza katika kikosi. Unamwona nani, lakini pia nani ambaye unamwona akianzia katika zile mbao ndefu?
Lakini kabla tuende kwenye kikosi cha Yanga, nafikiri kuna maswali mengi inaweza ama swali moja la muhimu sana. Swali kubwa lipo kwa Moses
Ni kweli, ni kweli.
kwamba anatokea benchi na anaenda kuipa Simba matokeo. Kuna muda anatokea benchi anaenda kufunga, kuna muda anatokea benchi anaenda kutengeneza nafasi za wazi anaenda kuzitumia. Au watu wanaweza kujua anza na Jean Baleke akatokea tena benchi na kwanza. Alafu kwenye modern football hivi sasa tunasema matokeo yanabadilishwa na watu wanaotokea benchi.
Ina maana washasoma mchezo, makosa ambayo baadhi ya wachezaji ambao wapo ndani wanayafanya.
Yeah, na Moses Phiri ameonekana kuwa ni kocha, ni mchezaji ambaye anaweza akasoma mchezo akiwa kwenye maelekezo ya mwalimu na kwenda kuyatumia. Kuna garantia ya wewe kuingia kwenye mechi na garantia ndio silaha
Lakini hapa kwa Moses Phiri tunaona kocha Robertinho huwa anamuingiza wakati jua lishazama dakika 89, dakika 70, ukiacha na huu mchezo ambao alianza katika dakika 45 za kipindi cha pili.
kikosi chake, wale wanaongoza safu ya ushambuliaji wafanye kitu gani. Moses Phiri ameonekana hajawa na faida kubwa kwenye counter pressing ama kwenye high pressing football. Umeelewa? Sio mtu ambaye anaweza akautafuta mpira kwenye miguu ya au mabeki wawili wa kati wa timu pinzani. Lakini Jean Baleke ameonekana kufanya hivyo, Umenipata, kina John Bocco ameonekana kufanya hivi kwa Moses Phiri ameonekana zaidi kuwa ni mtu hatari wakati timu ambayo Simba ikiwa na mpira kwenda kushambulia lango la timu pinzani. Kwa hivyo kwa tabia ya kocha Robertinho kutamani wale washambuliaji wake wa mbele kufanya counter pressing, ndio maana Moses Phiri ameonekana kuanzisha wale timu pinzani kuwa tayari washa maji yameshinda kwenda. Kwa hiyo Phiri kutokea anaweza kawa ni mpango pili na mada za majeruhi nzuri kwenda kumaliza mechi kama yule mkubwa kutokea benchi, inaweza kawa pia ni faida kwake zaidi. Na
Umemzungumzia John Raphael Bocco, captain wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mara nyingi kikosi cha kwanza kikiwa na John Raphael Bocco, wengi wamekuwa wakimlaumu sana kocha kutokana sasa na kikosi gani ambacho ameweza kukianzisha, lakini tunaona akiwa ndani ya mchezo huwa anabahatika kuweza kuipa Simba matokeo. Unajua, unaweza ukasema ni kwa nini hawa mashabiki ambao huwa wanapiga sana kelele wanapomwona John Raphael Bocco?
unajua kila mshabiki huwa na matamanio na mchezaji fulani aanze, lakini inawezekana kwa mwalimu ndio anayejua zaidi. Na hapa nitakwambia kitu kimoja, na mara nyingi ambao watu wao wanakosoa sana ni wachambuzi. Kwa nini kaanza John Bocco? Kwa nini kaanza fulani? Yaani nitakwambia kitu kimoja leo nikiwa miongoni mwa wachambuzi. Sio kila mchambuzi wa mpira wa miguu anaweza kuwa kocha wa mpira, lakini kocha yote wa mpira wa miguu anaweza kuwa mchambuzi.
Sijakuelewa hapo.
Utanielewa? Yaani ni kwamba kocha yote wa mpira wa miguu ambaye amekuwa certified kwamba huyu ni kocha wa mpira wa miguu anaweza kawa mchambuzi. Lakini sio kila mchambuzi wote wa mpira wa miguu anaweza kawa kocha. Kwa kitu namba moja ambacho unatakiwa kufanya kama mchambuzi ambaye sio kocha ni kwenda kutafsiri mambo chanya ambayo mwalimu kanayaona kuelekea kwenye mchezo. Yaani kwa nini Bocco, kwa nini Robertinho kamwanzisha Bocco? Anataka kufanya kitu gani? Ah, okay, labda kaangalia height ya mabeki wawili wakati wa timu wana urefu. Bocco anaweza kwenda kusema pale kwa ile mipira ya ball kina na zaidi kaona mambo mazuri zaidi uwanja wa mazoezi ambavyo umeona nje. So kuheshimu mpango ya kwenda kutafsiri kwanza faida yake ni nini kabla ya, yaani wewe unatakiwa sasa hivi uangalie baada ya Bocco kushindwa kufanya kitu kizuri, unasema yes. Lakini kabla mpira hujaanza hutaki kuweka zile negative attitude nini zaidi cha yani cha faida. So mimi kwangu binafsi siku zote kocha kwanza na kiheshimu, sababu naona na yeye ameona vizuri kwenye uwanja wa mazoezi nitakuwa nipo. Ni John Bocco kwenye mazoezi akafanya vizuri. Sasa kwa nini wewe tu uje? Kwa nini mwalimu kamwanzisha mchezaji fulani akati wewe hujui mwalimu kampa fulani? Hujui mwalimu kampa mtego gani? Kwa makosa ni kuelekea kwenye mchezo. Alafu baada ya mechi kuisha ndio labda pengine unaweza kaja na hizo opinion zako kama mtazamo wako mwingine. Yeah.
Kwa kumalizia hapo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Onana wengi walikuwa na matumaini makubwa. Kwenye mchezo wa mwisho tunaona mashabiki wengi wa Simba wanamtupia vijembe kwamba Onana anacheza kibisho, haoneshi ile fighting spirit katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi kelele zitaenda kumbadilisha aweze kurudia kwenye kile kiwango ambacho wengi wanakijua au zitaenda kumchanganya?
Unajua ni vyema kujua type ya Onana ni type ya kujua pengine kwa nini anaingizwa kwenye kikosi wakati gani na akafanye nini. So umeelewa? Mwa viungo washambuliaji ama second striker ambao wanatokea pembeni wenye uwezo wa kudribble mali, umenipata, wenye uwezo wa kukaa na mpira, umenipata, wenye uwezo wa kupiga chenga, umenielewa? Yes, anakimbia, ana mikimbio, si ndio? Lakini sasa inawezekana kile ambacho anapewa, majukumu yanayopewa na mwalimu anaenda kutekeleza ambavyo ikiwa ndivyo sivyo. Yaani wakati ambapo wewe unatamani timu iende kutia shinikizo zaidi kwenda kufunga, Yeye anakaa na mpira mguuni. Labda yeye anaamini kwamba anaweza akapita akaisafu ya ambayo inacheza kwenye low block, si ndio? Kwenye low block system. Yaani kwamba kama wewe ni kocha, mpinzani wako amekuja kwenye low block system kwamba anakaba kutokea nyuma zaidi, kwenye mstari mitatu ya nyuma zaidi, lazima upate mchezaji ambaye atakuwa na uwezo wa kuwapiga chenga, mwenye uwezo wa kuwavuta wale wapinzani kutoka kwenye maeneo yao ya ulinzi. Lakini kazi ambayo anafanya Onana sasa inakuwa sivyo, yani anavyotegemewa yeye anafanya ndivyo sivyo. Pengine labda hiyo kazi alivyokuwa akifanya Miquissone kipindi hicho, lakini yeye bado naona bado hajafanya kwa asilimia ambayo watu wanaitegemea. Yes, bado ana kumbukumbu nzuri ya mechi ile ya kwanza na Power Dynamos aliwafunga goli la kwanza, alifanya kazi kubwa. Kwa hiyo bado haja deliver kile ambacho wana Simba wanatamani kumuona afanye, lakini ni mchezaji mwenye kaliba hiyo, na nafikiri mwalimu atakuwa anampa nafasi, pengine labda atakuwa anabadilika kadri siku zinavyozidi kwenda, atakuwa mchezaji mzuri. Yeah.
Shukrani. Kwa haraka haraka sasa tukitazama kikosi cha wekundu cha Young Africa.
Yes, Yanga Djigui Diarra namuona kwenye eneo la milingoti mitatu, Yao Yao Kouassi, Joyce Lomalisa, namuona Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Yes, katika eneo la mabeki wale wawili wa kati. Namuona Mudathir Yahya, Aucho nafikiri ana kadi. Aucho ni kwamba ana kadi anakosa mchezo, kuna kadi alipata dhidi ya Azam.
Kumbukumbu sana.
Yes, si mimi kumbukumbu zangu ziko vizuri, lakini kama ikikosekana basi pengine labda anaweza kumuona Mudathir Yahya pamoja na Zawadi ama something sure boy, lakini kama Aucho yupo kwenye game plan, kwenye ana kizuizi chochote, basi namuona Aucho na Mudathir Yahya kama hivyo. Lakini pia mbele namuona Max Nzengeli, Pacome na Stephane Aziz Ki. Mbele namuona akisimama Clement Mzize. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.